Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, fadhila za udhu. Ndugu yangu Muislamu, napenda kuletea hadithi ambayo inayotuelekeza fadhila za kuchukua udhu, na hii ni dua baada ya kuchukua udhu. Imekuja hadithi kutoka kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qal, amesema Umar ibn Khattab, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani, ma minkum min ahadin, hakuna yeyote miongoni mwenu, yatawaddau, atakayechukua udhu, fayasbaghu alwudhu'a, na akafanya vizuri kueneza udhu huo, thumma yaqul, kisha akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kuwa hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lahu, peke yake hana mshirika, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia hakika Muhammad mja wake na ni mtume wake. Illa futihat lahu abwabu jannati thamania, isipokuwa mwenye kuyasema hayo atafunguliwa milango minane ya pepo. Yadkhulu min ajiha shaa, ataingia kwa mlango wote autakao. Ndugu yangu Muislamu, hii hadithi imepokea Imam Muslim, lakini pia imepokea Abu Daudi wa Nasai wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Hadithi hii inatuonyesha fadhila za kuchukua udhu na hatimaye kusoma dhikiri hii baada ya kuchukua udhu. Ukisoma dhikiri hii baada ya kuchukua udhu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, basi utakuwa umefunguliwa milango minane ya pepo na utaingia siku ya Kiyama kupitia mlango wowote. Kwa hivyo nikuhamasishe ndugu yangu, tujitahidi kusoma dhikiri hii mara baada ya kuchukua udhu ili tuweze kupata fadhila hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.